Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, Northwest, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni.
Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Sasa huko kwa Oscar Sudi Kapseret, mambo ni ya moto kweli kweli. Section of Kapseret Boda Boda Riders protest against Oscar Sudi over lack of development. Wana bodaboda kutoka huko Kapseret constituency ambayo Oscar Sudi anawakilisha wamejitokeza na wakafanya maandamano wakisema kwamba Oscar Sudi kwenye swala la kazi, jamani, hajafanya namna ambavyo inatakikana na anatakiwa kufanya nini, anatakiwa kufanya kazi. Mimi kitu cha kwanza ambacho nataka kusema ni a very big shout out kwa hawa wanabodaboda ambao wamejitokeza na kumwambia Oscar Sudi, not even kumwambia, kumwonyesha Oscar Sudi kwamba jamani, kazi haufanyi. Hebu concentrate hapa kidogo, angalieni hizi mabango ambayo walikuwa wamebeba hawa watu. Kuna mwingine hapa ameandika no books, no brains, no projects, Sudi must go. I think sasa huyu naye ameichukulia personal, si ndio? Swala la kwenda shule na vitu kama hivyo, wenyewe mnajua story ya Oscar Sudi na shule kidogo waga mambo haingiani. Mwingine ameandika hapa Sudi master of handouts, zero service, Sudi must go. Kuna mtu anaamini kwamba Sudi naye kwenye kutoa tu, yani ile njoo upewe 200, 500, 1000 yuko vizuri sana, lakini sasa swala la kazi ndo kidogo inakuwa vigumu kwa upande wake. Lakini mimi naweza nikasema hivi, kinachotokea au kinachofanyika Kapseret ni kitu ambacho natamani kuona inafanyika sehemu nyingi sana, au niseme Kenya nzima. Why? Mimi binafsi nimekuwa nikiwaambia kwenye channel hii, kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates wanajua sisi kama wananchi, it's that time to focus kwa kazi ambazo wanafanya viongozi na sio kwa viongozi. Namaanisha nini? Najua kuna mtu tayari ameshachanganyikiwa. Ukifocus kwa kiongozi kuna vitu viwili vitatokea, utamchukia au utampenda. Hakuna kitu kibaya kama kumpenda, kwa sababu unapompenda, anapokuingia kwenye kichwa chako, yani unampenda kiasi cha kwamba hata ukisikia mtu anasema hajafanya kazi, you're like, wewe unasema nini? Trust me, hautawahi concentrate na kazi ambazo anataka kufanya, na utaishi maisha ya kumsifia. Hata akifanya makosa wewe unamsifia, hata asipofanya kazi wewe unamsifia. And hii hapa imeturudisha nyuma. Unakuta kuna viongozi ambao wanakuja baada ya uchaguzi, wapo tu, tena uchaguzi utakuja, wapo tu, lakini hakuna kitu ambacho kinafanyika cha maana. So tunapofocus kwa kazi, inamaanisha kazi isipofanyika vizuri utampigia kelele. Hapo hakuna cha kumpenda, hakuna cha mtu wa kwetu, hakuna cha ukaribu naye, hakuna cha nini. Tuna focus kwa kazi. Kama ni biashara haijaenda vizuri, kama ni barabara haijakaa vizuri, tunamwambia mheshimiwa, sisi bwana hatujapenda namna ambavyo barabara hii inavyokaa, tunaomba ututengenezee. Not even tunaomba, unatakiwa kuitengeneza. You understand? Focus na kitu ambacho, yani hii ikifanyika kwenye kila constituency, hawa watu hawatakuwa wanajirudia kwenye hizi nafasi, kwa sababu wanapojirudia kwenye hizi nafasi wanakuwa ni wale wale tu, wanafanya vile vile vitu ambavyo wamekuwa wakifanya. So to focus kwa kazi, Wanapofeli kufanya kazi ambayo inatakikana, basi tuwapigie kelele. Ukifocus kwa kiongozi utakuta unampenda, yani hata akifanya makosa wewe upo tu. Wewe upo tu. Au hata unapomchukia unamchukia, whether anafanya vizuri au yani wewe unamchukia tu. Tu focus kwa kazi. Hawa ni watu ambao wapo, wana malengo yao, wana vitu vyao ambavyo wanataka kufanya, na nyinyi pia hakikisheni kama wananchi mna focus na vitu ambavyo wanatakiwa kuwafanyia. Si kama hapo tuko vizuri. So ni kitu ambacho sitaki tu kuiona tu Kapsaret, natamani kuiona sehemu hizi zingine ambazo tumekuwa tukiona watu wanaamini tu, yani kama ni huyo mbunge, yani huyo ni wetu, huyo hatufai kabisa hata kuongea chochote. Hapana, watu wafanye kazi. Kama watu hawafanyi kazi, watu wanataka kupiga kelele. Hii haijakaa vizuri, tunaomba ikae vizuri. Before niendelee, ni kushukuru wewe ambaye kila siku tunakuwa pamoja hapa Double Updates. But again, like the video, usisahau kulike kwa sababu ukilike utakuwa umenisupport sana. Kindly subscribe kwa wale ambao tunapatana for the first time, hiyo itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini pia kwa ndugu zangu ambao waga wanashare mwisho wa video, there is no problem. Mwishoni mwa video unaweza ukashare, watu wawili watatu wanaweza kupokea uchambuzi kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya Kiswahili, then everything will be okay. Na sasa hivi nataka nikupe taarifa wewe mwanafamilia wa Double Updates, unajua namna ambavyo huwa tunafanya kila mwezi, and this time round tuko Koyonzo Special School. Hii ni video ya mwalimu akiwa na watoto ambao wanaomba usaidizi kwetu kama team Double Updates. Kwa hiyo chukua nafasi hii au nachukua nafasi hii hapa kukuonyesha hiyo video, uiangalie, then maamuzi na kuachia wewe, then ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having four learners. I'm having Beverly Musondi. Beverly Musondi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. Also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name?
What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Asante na shukrani za dhati kwa kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii hapa ya kuwashikilia mikono hawa watoto yatima na watoto walemavu. Nikukumbushe tu wewe mgeni ambaye unashangaa vipi Team Double Updates ni timu gani na huwa tunafanya nini. Each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunakuja pamoja, tunachanga kidogo kidogo, tunaingia mitaani, tunawasaidia watoto yatima, tunasaidia watoto walemavu and we've been doing this and imekuwa nzuri sana, watu wamekuwa wakisupport vizuri sana and this time round kwa mtu yoyote ambaye atakuwa ameguswa, hakuna mtu ambaye analazimishwa and naamini tukishirikiana watoto hawa tutaacha alama, na sidhani kama tunafanya makosa yote, sidhani kama tunafanya dhambi yoyote. Hakuna mtu ambaye analazimishwa, naamini tutafika mbali sana na kazi hii ambayo huwa tunafanya. Now let's continue. Nataka tuangalie hawa wana boda boda watakuwa wanaongelea nini. Kama ukifuatilia vizuri hii video hapo barabarani utakuta kuna nani zile zinaitwaje hizo ndizi hizo, yes, ndizi zimewekwa pale kwa barabara. Mostly waga inafanyika hivyo kuonyesha kwamba hii barabara ni mbovu. So nataka kuangalia sababu ambazo zinaweza zikawa zilichangia hawa watu wa Kapseret kufanya maandamano. Of course kwenye hizi mabango zao tayari washakuonyesha kwamba handouts ndo nyingi, lakini sasa kazi ndo inakuwa kidogo. Alafu Oscar Sudi ni miongoni mwa watu ambao walishaonekanaga watu wenye hela, umenipata eh? Watu wenye mafanikio makubwa sana. Unapozungumzia wanasiasa ambao wamefanikiwa kwa asilimia ya juu, huwezi ukamkosa Oscar Sudi. Ni miongoni mwa watu ambao maisha yao kiukweli ukiwafuatilia vizuri utagundua wamefanikiwa, you understand, na njia zao au kupitia njia zao. Kwa hiyo mimi naamini hapa kuna vitu vingi sana na kuna namna watu wanamuona, jamii inamuona, vipi ndugu yetu huyu hapa, mtoto wetu ana pesa nyingi sana, yuko vizuri sana, biashara zake ndio hizi hapa zinanoga, mavilabu amevifungua ndio, lakini sasa mbona kama huku nyumbani hafanyi kazi namna ambavyo tunatarajia sisi kama watu wa kwake, vipi inakuwaje? So mimi naamini kitu cha kwanza ni lack of infrastructure or poor roads. Yeah, kwa sababu riders often suffer from bad or poorly maintained roads. Hiyo ni fact na kila mtu anajua. And barabara ikishakuwa mbaya, unajua hizi motorcycle kidogo service lazima unaenda kila wiki and ni very very expensive. So unakuta hata repair cost inakuwa ni ngumu kidogo, ina slow down travel, accidents pia risks zinakuwa nyingi. Kwa hiyo lack of infrastructure, poor roads mara nyingi zinaweza zikafanya watu wa bodaboda kufanya maandamano. Then kitu cha pili ambacho naweza nikazungumza hapa ni swala la license. I think license inaweza ikawa inaleta shida. Kuna hizi regulation and harassment. Mara nyingi unakuta bodaboda wana complain kwamba jamani, tutakuwa harassed na maafisa wa county or hata kwenye constituency. Nyingi sana unakuta kuna maafisa ambao mara nyingi wanatumwa, nendeni mkachukue hii kwa wana bodaboda, nendeni mkafanya hivi. So hizo harassment zikiwa nyingi huwa inafanya kina ndugu zetu ambao wanafanya biashara ya bodaboda kufanya maandamano. But again swala la license kidogo hapo huwaga inaleta shida. But again, sorry, okay, let's talk about lack of training and safety measures. Sometimes Unakuta hawapewi zile training ambazo zinatakikana, labda walikuwa wamesha kwa promised kwamba nyinyi kama watu wa bodaboda tutaenda pale tutawafanyia training moja mbili tatu, tutawaambia ni namna gani mnafaa kupata hizi helmets, reflective jackets, tutawaletea sijui nini nini. Sometimes hata inatokana na promises ya mpaka unaona kabisa wanafanya maandamano juu hujakaa nao vizuri watu wa bodaboda. Yeah, so unakuta waliambiwa tutawapeleka training, tutawanunulia nini, tutawafanyia nini. So hii hapa sometimes inaleta issue. Ndio maana unakuta kabisa wanaweza wakawa wanajitokeza kufanya maandamano na kuonyesha kwamba jamani, sisi we are not happy kabisa kuhusu kitu ambacho Oscar Sudi anatufanyia na mambo kama hayo. So yeah, naweza kasema hivyo. Okay, kuna vitu kama SACCOS hizi or lack of formal organization. Mnaweza mkawa mmeambiwa bana, fungueni. Sasa mwenda mmefungua muoni kitu, mnashindwa kuelewa inakuwaje sasa. Vipi hizi SACCOS tumeshazifungua tunafanyaje? Too much promises. Inafanyaga sometimes hawa watu wanajitokeza and they are like, jamani tuliambiwa tukue kwa groups za watu 10 10, kwani what happened? Labda hata wengine washafanyiwa, wao ndo hawajafanyiwa. Umenielewa? So yani vitu ni vingi tu ambavyo waga vinaendelea. Yeah, so nishazungumzia delayed promises by labda county or constituency or labda national government, you never know, labda kuna pesa ilipotea, labda si nini. Mambo waga ni mengi sana mtazamaji wangu. Alafu pia unaweza ukakuta kuna riders ambao wanaweza kawa na complain kuhusu labda licenses kama nilivyoongea, insurance, safety gears na nini, fines ambazo wanapigwa. Yeah, mambo ni mengi tu ambayo yanaweza yakafanya wanabodaboda kufanya maandamano na vitu kama hivyo. So before niendelee pia nataka nikupe matangazo hapa kwa ndugu zangu ambao wako huko Marekani, Washington DC. Nina taarifa nzuri sana kwenu, kwa hiyo muiangalie video hii hapa alafu ndo tumalizie. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240 549 5704, 240 549 5704. Na pia nikurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Nice one. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu ambao wanaishi Marekani huko Washington DC na mitaa ambayo imeizunguka na huwa wanamiss sana vile vyakula vya nyumbani, jamani, piga simu au fika pale. Na nishakupa mpaka na location, nishakupa kila kitu. Hakikisha unafika pale, website ipo, angalia kwanza hata before utoke kwa nyumba vitu gani vile ambavyo vinatengenezwa pale, angalia. Una miss muziki kutoka huku nyumbani, una miss kupiga story na ndugu zako kwa lugha hii ambayo unatumia sasa hivi. Fika pale, utapatana na Wakenya wenzako, utapatana na ndugu zako kutoka huku Afrika Mashariki ambao wameenda pia kutafuta. Then mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. Najua sometimes wale ambao wako nje ya nchi waga wana miss sana nyumbani na vitu vingine moja mbili tatu. But trust me, Serengeti Restaurant and Lounge inakupa nafasi ya kujisikia huko nyumbani tena, si ndio? Ya kwa vyakula vyao tamu, kwa mazingira yao mazuri pale, mziki mzuri, unakutana na watu ambao yani unaweza kuwa umjui, lakini sasa ukisikia yuatoka Kenya, Nairobi, Nakuru, wapi huko, basi unajua automatic kabisa huyu sasa anaweza kawa ni mtu wa nyumbani. Mnajuana pale, mnaweza mkapiga story, mnaweza mkazungumzia Kasongo kidogo mkikula chakula chenu pale. Mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. So right now inabidi ni sign out, lakini kama una kitu kingine tofauti na nilichosema jamani, hapo chini kwenye sehemu ya comments, basi niachie maoni yako, then everything will be okay. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.